Yes, mambo vipi mtazamaji wa Trending TV? It's another day, it's your girl Mida TZ aka Malkia wa Sheba kwenye next episode, na leo kwenye episode ambayo tupo hapa kwa WASTARA. Huyu ni mkongwe, tunasema mkongwe wa tasnia ya uigizaji. Tuko naye hapa, tutapiga story mbili tatu, lakini kama tunavyofahamu kwamba ni msanii lakini pia anaugua kwa muda mrefu. Kwa hiyo tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na hali yake, anaendeleaje na story nyingi ambazo zina trend. Ni mimi hapa Malkia wa Sheba, wananiita Mida TZ, niko na mama yangu hapa. Unaendeleaje mama?
Alhamdulillah, nashukuru. Sio mbaya.
Hali kidogo sasa hivi?
Alhamdulillah, kwa kiasi chake sio mbaya. Unaona hata kanuru nuru, yani kale karangi kakimangamanga kanarudi. Kwa hiyo alhamdulillah, nashukuru. Hali sio mbaya kwa sababu naweza kusema nimeanza kutumia dawa sahihi, yani natumia dawa za tiba sasa. Mara nyingi nilikuwa na meza dawa za virutubisho, dawa za kutuliza maumivu, dawa sijui za kuongeza hiki na hiki, lakini ile tiba hasa ya tatizo langu kusema kweli nilikuwa sijapata. Kwa hiyo baada ya kuanza kutumia zile dawa kidogo naona sio mbaya, japokuwa ni tatizo fulani ni sugu kwa sababu limeanza toka 2018. Kwa hiyo hata matibabu yake ya dawa natumia takriban miezi 8. Kuna dawa ambayo nitatumia miezi 4 na hizo dawa ambazo zinakuja moja kwa moja kutoka India nitatumia kwa miezi 8. Na mpaka saizi nimeshatumia dawa za miezi 2. Kwa hiyo waniombee tu wa Tanzania niweze kumudu, kwa sababu nimekaa nyumbani muda mrefu, nimekaa bila kuwa na kufanya chochote ya kuingiza pesa, na dawa hizo ni kila mwezi natakiwa nitoe milioni 6.5. Nikijumlisha na hizi za miezi 4 inafika karibu milioni 9 kasoro ambayo natakiwa niwe nayo kila mwezi ili kumaliza matatizo ya kwenda hospitali kila siku. Kwa hiyo pia wapo Watanzania ambao wana huruma, wanaamini. Mimi nasema bado hawajachelewa, kama walikuwa wanatamani hata siku moja hawezi kunisupport, bado wanaweza kunisupport kwa sababu nina miezi kama 6 hivi ya kugharamika kwa ajili ya kutafuta uzima wangu. Kwa hiyo bado nina gharama na sio rahisi nikisema nazimudu, kwa sababu hata hizo dawa za miezi 2 nilipata watu ambao wana mioyo ya kuelewa na moyo ya huruma, wao wakaweza kusapoti bila kuwa na maswali maswali, kwa sababu kuumwa kwangu kumefanya watu wengi waongee mada tofauti tofauti. Kwa hiyo imekuwa hata inaniletea ugumu katika swala zima la matibabu, kumudu matibabu, kwa sababu hawa wanasema hivi, wale wanasema vile. Kwa hiyo matokeo yake najikuta naumwa, alafu nateseka na stress, alafu nateseka na maneno, alafu maneno yananisababishia mimi kukosa pesa ya kujihudumia au ya kujitibia. Kwa hiyo yani mpaka kupata hiyo pesa, kupata dawa miezi 2, nimetumia nguvu ya ziada sana kusema kweli. Kwa hiyo sijui miezi 6 ndo hivyo, naendelea kupambana, inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi. Na kama nilivyosema, yule ambaye ana imani na anaamini kwamba WASTARA kweli anahitaji tumsupport, basi atasupporti. Na yule ambaye imani yake iko roborobo, asisupporti, akaja akajikuta moyo wake unauma tu, kwa nini kanisaidia? Kwa hiyo kitu ambacho mimi nasema, wewe ambaye una imani na Mungu na unaniamini, kwa sababu hakuna mtu anayekubali kukaa ndani mama. Yaani mkae ndani miezi 6, miaka, alafu useme tunaumwa huku umekaa ndani. Mtu ambaye unafai tu unatembea nchi za jirani kufanya biashara, unazunguka Dar es Salaam mzima kufanya biashara, alafu ukae ndani. Leo kuna watu wachache wanasimama kwamba huyu mtu haumwi. Inakuwa ni maumivu kusema kweli, maumivu makubwa sana nayapata. Lakini saa hizi na matumaini, nilipoteza matumaini kabisa kabisa.
Matumaini ya kuishi nilipoteza, matumaini ya kupona nilipoteza. Yaani saizi ni kama mtu ambaye nimetolewa kwenye shimo lenye kiza, halafu ndo nimekuja kuwekwa kwenye mwanga, yani ndo naanza kuiona nuru, ndo nilivyo sasa hivi.
Wastara, watu wengi wanakujua kama msanii mkongwe, lakini turudishe nyuma kidogo, ulianza vipi sanaa na ni changamoto gani kubwa ulioipitia mwanzoni?
Kwanza sanaa mimi niseme tu, mara yangu ya kwanza kabisa kukaa mbele ya kamera ilikuwa ni mwaka 1999. Hata wewe uliosimama mbele yangu ulikuwa hujazaliwa. Umeona, 99, na ulikuwa ni mwezi wa 10, mwezi ambao tarehe zile zile alizofariki Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ndo tarehe zile zile ambazo mimi nilikuwa niko location, na mtu wangu wa kwanza kabisa kukaa naye kwenye kamera alikuwa Mzee Majuto.
Ndio.
Ya, alikuwa Mzee Majuto, ndo movie yangu ya kwanza kuifanya. Baada ya hapo, unajua zamani movie zilikuwa zingizi hela, zilikuwa watu wanaona kama kazi fulani za vituko show hivi, yani hawaelewi, hata wazazi hawaelewi. Kwa hiyo kwa asili yangu nilikuwa nayo, familia ilisema umeingia kufanya nini, vitu gani hivyo umeenda kufanya, yani kazi gani, unajua yani kazi za ajabu.
Inaonekana kazi za ajabu.
Mzee Majuto vile wakimuona na wale kina Mzee Small, yani wanaona watu na hivyo walikuwa wanavaga miguu yao ya ajabu. Yani anajiuliza ulienda, yani nini unachokifanya? Kwa hiyo maswali yalivyokuwa mengi sana nyumbani, nikasita kidogo, kwa sababu ni kweli nilikuwa bado binti mdogo sana. Nilikuwa binti mdogo, kwa hiyo hata kwenda kuigiza kwenyewe nilitoroka nyumbani kwenda kufanya hiyo kazi na Mzee Majuto. Kwa hiyo nikakaa, nikaanza kurudi tena 2004. Sasa tokea 2004 mpaka leo tunapozungumza ndo sijawahi kusimama kuigiza. Nasimama labda kwenye matatizo kama hivi, ndo inanibidi nasimama. Kwa mfano mimi kama mimi na crew yangu, production yangu na kila kitu changu cha Wajee Film Company, nina mwaka kama wa 4 kama sio wa 5 hivi sijafanya kazi yoyote ya kwangu. Ila kazi za watu nimeshiriki shiriki kwa uchache sana, kwa sababu ya ile condition ambayo ilikuwa imeanza kuwa sio nzuri. Kwa sanaa ile rasmi rasmi kabisa nimeanza 2004. Lakini kuingilia kuanza kuchungulia kwenye kamera nimeanza kuchungulia 1999 mwezi wa 10. Ya, kwa hiyo changamoto kwenye sanaa zipo nyingi, na bahati mbaya changamoto mimi nilizokuwa nakutana nazo, kwanza ilikuwa ukitaka kuingia labda kwenye michezo ya kuigiza ni lazima ufanye vitu viwili. Kama una pesa lipia, yani nunua zile sini za kucheza. Huna pesa ukatoe mwili. Yani hiyo ndio ilikuwepo, yani ndio style ambayo ilikuwepo kwa wakati ule. Sasa mimi kwa sababu ni mtu ambaye kabla sijaingia kwenye sanaa, naweza kusema nilikuwa na maisha mazuri sana kuliko nilivyoingia kwenye sanaa. Yaani kitu pesa kwangu haijawahi kuwa shida. Kwa hiyo ina maana kwa sababu sikuweza haya maisha kwenda kuvuliwa vuliwa nguo, mimi nilichokuwa nafanya nilikuwa nanunua, si nalipia, nacheza hivyo, yani ikakuta yani ndio mtindo huu yani uliopo hivyo, taratibu taratibu, na nikawa najitahidi sana baadhi ya watu wengi wanifahamu. Umeona, na isitoshe kazi yangu nilikuwa nafanya ilikuwa kiukweli ilikuwa ni kazi kubwa sana, ilifanya wasanii wakubwa wanijue kiharaka sana. So alinijua tu kwa sababu kasichana fulani kanaonekana kabinti kazuri zuri, lakini kazi yangu niliyofanya ilikuwa ni, au biashara nilikuwa nafanya ilikuwa kubwa, kwa sababu nilikuwa nafanya biashara ya madini na uza dhahabu. Wakati wasanii hawalipwi, alafu wakaja kukuta kuna msanii kazi yake kuuza dhahabu. Unaipata picha hiyo?
Naipata.
Alafu sasa yani na mandugu na marafiki ambao wana yale majumba makubwa makubwa ambayo ndo ma location wanaotaka wasanii. Yani na vitu vile wanavyotaka wasanii vyote walikuwa wanaweza kuvipata kwangu. Kwa Kwa hiyo ikapelekea nikawa na urafiki na wasanii wengi sana kabla hata sijakuwa maarufu. Watu wakawa wananijua kabla hata sijakaa kwenye kamera, sijakaa nao. Kwa hiyo hii ilikuwa inanisukuma kila siku na kukata tamaa kuendelea kuingia in deeply. Na ni kweli mpaka ikafikia hatua sasa ikawa kazi yangu, biashara yangu naifanya nusu na kwenye sanaa naifanya nusu. Na mwisho wa siku nikaondoka kabisa kwenye kazi yangu nikazama kwenye sanaa. Kwa hiyo ile biashara niliacha, niliachia watu wengine, niliachia familia yangu waendelee na hizo kazi, lakini mimi nikatoka kabisa nikaachana nayo, na end of the day nikaja nikaangukia kwenye pua. Nasema hivyo kwa sababu naamini kama ningekuwa kwenye kazi zangu na biashara zangu leo nisingekaa hapa nikaomba mchango wa mtu, nisingekaa hapa kujidhalilisha, kwa sababu watu wanahisi kama kuomba ni kama starehe, yani fashion, yani we unaomba unaona kawaida tu, mtu anakuambia umezoea. Hakuna kitu kizuri bana kama kutafuta hela yako mwenyewe, kutumia hela yako mwenyewe. Na hakuna kitu kinachodhalilisha kama kuomba mtu alafu mtu huyo asikupe. Umeona? Kuomba ni kudhalilisha kwa kwanza, kutokupewa ni kudhalilika kwa mara ya pili. Kwa hiyo hakuna hata mtu mmoja ambaye anaomba alafu ajisikie vibaya. Kila mtu anapoomba msaada kwa yoyote, basi nafsi yake lazima inauma kwa ndani, na anakuwa tu hana jinsi. Sasa kwa upande wangu mimi, kwa nilikotokea, nilikoanza na sanaa na changamoto nilizokutana nazo, na mpaka sasa hivi sanaa imenipa changamoto kubwa sana na imenitoa kabisa kwenye reli ya maisha yangu ambayo nilikuwa nusu na robo niko kibiashara zaidi kuliko sanaa. Ni kitu ambacho kiukweli nakipenda, na kwa mwanzo wakati nafanya nilifanya kwa sababu nakipenda. Baadaye nilipokuja kujua kwamba kumbe sanaa mnaweza mkaifanya kazi na inalipa, yani inaleta pesa ambazo malipo yetu ya zamani sio sawa kama sasa hivi. Sasa hivi saizi wasanii wanapata pesa nzuri, sio kama zamani. Kwa hiyo nikaona la, kumbe ni biashara, ndo nilipoanza kutumbukiza hela yangu kwenye sanaa, na nikaingia mazima kiasi kwamba kwenye swala zima la biashara nikapunguza sana spidi. Kwa hiyo kitendo cha mimi kuwa na mzunguko wa pesa kuliweza kidogo kunipunguza kukutana na zile changamoto mbaya sana kwenye sanaa. Ubaguzi ulikuwepo kama kawaida, changamoto ni hizo, yani watu wanapanga watu wanaowataka, ukihitaji wewe unalipia, uwezi unatumika kingono kwa kipindi hiko. Naelewa, lakini kwa sababu tayari nilikuwa ni mtu ambaye na nafasi yangu na nina misimamo yangu, ikanifanya niweze kupita mpaka hapa nilipofika. Vitu ni vingi, changamoto ni nyingi sana zinatokea, lakini namshukuru Mungu nimeweza kupita mabonde na milima mpaka nimefika hapa. Changamoto ni nyingi sana kwa wasanii kusema ukweli, nyingi mno.
Sawa. Hapo umeongelea swala la kununua sini ambazo mlikuwa mnacheza kwenye movie. Nataka kufahamu kipindi unaanza kununua sini tayari ulikuwa umeshakutana labda na marehemu Sajuki ama ilikuwa ni baada au kabla?
Nilianza kununua sini kabla sijakutana naye. Mimi na marehemu Sajuki tumekutana 2006. Mimi nimeanza kununua sini 2004 kwenye baadhi ya vikundi ambavyo vilikuwa vinaonesha michezo yao ITV. Kipindi hicho ITV ndo ITV kweli kweli, ya moto sana.
Ya moto.
Kwa hiyo mtu unatamani ile uonekane, familia yako ikaa nyumbani na muona WASTARA yule, na ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Sikuwa najali yani kwamba natakiwa nilipie shilingi ngapi. Yani nilichokuwa najali kwamba ile kiu yangu yani nikae mbele ya kamera nifanye kitu. Ya, nilikuwa najiamini mwenyewe yani nilivyo. Kwa hiyo kweli nikapambana nikafikia lengo. Kwa hiyo ina maana mimi nilikutana na wasanii wengi before sijakutana na marehemu Sajuki. Ya, yani nilijuana na wasanii wengi, karibu wasanii wote, yani wakubwa wote.
Kwa mpaka nakuja kukutana na marehemu Sajuki, watu tayari wananijua vizuri sana. Yeah.
Mara nyingi kwenye interview zako kadhaa wa kadhaa huwa unapenda sana kumwongelea marehemu Sajuki kwamba alikuwa ni mtu mzuri kwako. Nataka leo uniambie kwamba kitu gani ambacho huwezi ukakisahau ambacho marehemu alikufanyia mpaka leo huwezi ukakisahau,
Bwana, kusema kweli,
ambacho hujawahi kuzungumza sehemu yoyote.
Mungu bwana akafanya vitu vingi, vitu vingi sana. Vitu vingi kusema kweli. Kiasi kwamba hata ukiniambia nalisema lipi, viko vitu vingine sio vya ndani zaidi ambavyo yeye kavifanya. Binafsi sijawahi kuzungumza, lakini kitu ambacho kilinifanya hata nilie nibadilike mpaka leo, niliwahi kupoteza pete yangu ya dhahabu. Nilipopoteza ile pete, mimi nikaipotezea kwa sababu nilipoteza mazingira ya kwao, tulienda kutembea ukweni huko Songea. Sasa nilivyoipoteza ile pete, tulivyorudi hapa Dar es Salaam, mimi nilikuwa nimesahau, yani limepita tena. Jamaa akajiwekea kwenye nafsi yake kwamba mimi na yeye tunafanya kampuni moja, mimi nitailipa hii pete lakini nje ya hii kampuni, yani nitaenda kufanya kazi ya nje kabisa, nipate hela nyingine ambayo nitaitolea jasho mwenyewe ili niilipe hii pete ambayo imepotea. Kwa kaona vibaya kwamba ile kitu imepotelea kwao. Basi kweli jamaa akafanya kazi zake huko nini, akaenda sehemu ya kununua, akanunua. Sasa mimi ni mwanadhahabu, sawa, nauza dhahabu za mbichi, nauza dhahabu za kutengeneza, nanunua jumla, nauza jumla. Kwa hiyo masonara yote yananifahamu. Na yeye ameenda kununua kwenye masonara yale yale ambayo tunaendaga mimi na yeye nikienda kununua mzigo au kwenda kuuza dhahabu. Kwa hiyo na yeye anazijua. Sasa ameenda kununua kule, na pete yenyewe iliyopotea ilikuwa ni pete ya uchumba. Kitendo cha kwenda kununua wakati tayari mimi amenioa, wale watu waliowakuta kwenye maduka pale walistaajabu, wakasema inakuwaje huyu anakuja kununua pete ya uchumba na wakati ana mke? Ina maana anataka kuoa mke mwingine. Basi first wale watu wakawapigia nyumbani kwetu, jamani, huyu shemeji yenu kaja kununua pete ya ndoa, pete ya uchumba huku, kuweni makini, yani WASTARA anataka kupigwa za uso. Habari zikaja zikanifikia kwangu. Zilivyonifikia mimi nikasema sawa, namsubiri arudi. Kwa hiyo nikawa nimeutwika na hasira kibao, nasema mjinga huyu, hatujakaa hatujafikisha hata miaka 3, tayari anataka kwenda kuoa mwanamke mwingine. Kwa hiyo alivyokuja tu, yani sikusubiri, yani pale pale nikaanza kulipuka. Ehe, kwa hiyo mshavishana pete na huyo mwanamke wako. Akaniuliza mwanamke gani tena? Nimesikia, nimeambiwa, nakwambia umeenda zako sehemu fulani, duka fulani, umeenda kununua pete ya uchumba. Nimeambiwa, na mpaka bahati mbaya mpaka nyumbani huko wamepigiwa, mpaka dada zangu wamepigiwa simu. Hivi kwa nini unanitia aibu? Basi ungeenda kununua sehemu nyingine, kwani umeenda kununua kwa hizo sonara hizo ambazo mimi na wewe tunaenda? Wewe mtu gani wewe? Wewe si ulikubali mwenyewe kunioa wewe? Naanza sasa kutumbukiza ile hali yangu. Mimi nilijua tu. Yaani wewe huwezi kuoa ukakaa na mtu kama mimi. Tayari mimi nimeshaharibika, tayari mimi nimeshakuwa sina mguu. Kwa hiyo hii unataka sasa hivi sasa uniumize nikiwa ndani ya ndoa. Maneno mengi. Jamaa akaanza kulia. Yaani ile ninavyoongea maneno yanamtouch, akaanza kulia. Sasa katika kitu ambacho nilikuwa sikipendi kumuona yule jamaa amepata sura ya huzuni. Yaani nilikuwa siwezi, hata kama nilikuwa naongea ameniuzi, zile hasira zote zinakata kabisa. Nikimuona ile ana sura ya huzuni au machozi yakimlengalenga na haiko kwake eti. Kwa mwanaume yoyote ambaye niko naye kwenye nikiona tu anaanza kuwa na sura kama ile, yaani kama nitapeli huwa ananipata vizuri sana. Sababu sina uwezo wa kuvumilia huzuni kwenye uso wa mume wangu. Basi alivyoanza kulia akaniambia mimi sasa ananionyesha risiti ile alienda kununulia. Mimi nilijiwekea kwamba lazima mke wangu nikununulie pete uliopoteza nyumbani kwetu.
Kwa hiyo sikutaka hata kukwambia kama kuna kazi naifanya na pesa yangu yote itaishia kwenda kununua pete. Ni pete ya dhahabu ambayo ilikuwa ya gharama kusema kweli. Kwa hiyo sikutaka mimi nikwambie, nilitaka tu nikuletee kama surprise. Surprise yangu imekufa, najiona kama sijafanya kitu, nakutana na maneno mabaya yanayoumiza. Ananitolea risiti, si hapa pete, size yako si ni hii, wewe unavaa size namba hii hapa. Ananiambia, si hapa imeandikwa kila kitu, sijamnunulia mtu. Kama wewe umesahau, mimi nakukumbusha, ulipoteza kwetu pete ya uchumba. Ulikuwa na pete mbili, ya ndoa na ya uchumba. Kwa hiyo nimekununulia wewe mke wangu, wewe nimekununulia. Umeshindwa hata kuwa na subira hata kidogo niulize. Wewe na mimi nikaanza kuliangusha lio sasa pale. Yaani kusema ukweli, alifanya kitu ambacho mimi binafsi sikutegemea na wala sijawahi kumuona mtu wa namna hiyo, kwamba nimepoteza kitu akalipa. Yaani au akanambia, si umepoteza kitu chako basi chukua hela hii hapa. Kuna watu nimeishi nao natoa pesa kwa wadogo zao, nawalipia ada, nawalipia nini, na napoteza hadi vitu vyangu vya thamani kabisa. Na najua naishi naye na ana hela, ana uwezo, na pengine hicho kitu kakipoteza yeye kabisa na cha kwangu cha thamani kabisa. Na anaweza kukilipia hata nusu, lakini hawakuwa wana respond. Lakini unamwangalia Sajuki kwanza amefanya kazi mbali, hakutaka hata nishiriki kwenye utafutaji wa hela. Umeona? Yaani yeye amefanya siri mwanzo mpaka siku hiyo. Kiukweli nilimuona ni mwanaume wa ajabu kwenda kutoa jasho lake. Hali ya kuwa anajua mimi naye tunatafuta hela na tuna pesa ndani. Lakini akaenda kujitafutia yeye hela yake, jasho lake mwenyewe, ili mradi aje kuniridhisha mimi. Hichi ni kitu cha kwanza ambacho siwezi kukisahau. Siwezi kabisa. Kitu kingine, wakati nimekatwa mguu nilikuwa sijui yeye anataka kuoa pale pale nikiwa na kidonda kibichi kabisa. Sasa mimi natakiwa kile kidonda changu baada ya siku mbili niende hospitali kusafisha. Sasa naendaje kusafisha na huyu anataka nioe? Yaani tutakuwa tunafanyaje fanyaje hivi? Na maana kila baada ya siku mbili tunaenda kusafisha. Umeona? Yaani najiuliza huyu yeye akanambiaje, wewe unajiuliza nini? Yaani unapata shida kwamba utasafishaje? Akamuuliza daktari na wale manesi ambao wanakuja kunisafisha kunifunga kile kidonda. Akasema vipi mtu kama mimi ambaye sijasomea udaktari, lakini nataka kujifunza jinsi ya kusafisha kidonda cha mke wangu. Je, mnaweza kunifundisha? Unaona, sijui, unaelewa? Kwa sababu wengi waoga, unajua mguu umekatwa, kumbuka kidonda kibichi pale kwenye mguu. Halafu mtu tu kawaida aende akashike ule mguu wako, amevaa gloves, anasafisha na kufunga bandage nini. Yaani sio kitu rahisi kabisa, ni kitu ambacho wanakiweza madaktari wenyewe. Lakini yule jamaa akaomba, akasema naombeni mnifundishe. Mimi sitaki kuja huku kila wakati na mke wangu, nataka mwenyewe tu nijue, niwe namfunga mwenyewe. Kama inawezekana nisaidieni. Kweli bana. Akawa anakuja hospitali kunitembelea, lakini anakuja darasani. Akishaniona anaingia kukaa na manesi, wanamfundisha, tunasafisha, tunatumia dawa hii, tunatumia dawa hii, unafanya hivi, hivyo yani. Baada ya pale siku naruhusiwa, akasema bwana, sisi tunaondoka, Mungu akijalia tukifunga ndoa tutakuja hapa baada ya harusi kuja kuwasalimia, lakini swala la mguu wa mke wangu msiwe na wasiwasi. Swala la kidonda chake nimefuzu vizuri. Basi tumerudi nyumbani. Mimi nilijua ni mtu ambaye itakuwa shida kwake. Lakini kweli bana, nimekaa baada ya ndoa kama siku tatu hivi, sababu tuliondoka nyumbani tunaenda hoteli. Tulivyofika kule akaniambia leo siku ya kusafisha kidonda. Nikamwambia tuliko mbali kweli, toke huku mpaka Kibaha, usiwe na wasiwasi. Hapa nilipo, yani kanunua zile package zote anazo mle mle tulikuwa hotelini, mimi sijui. Ananiambia kila kitu kipo, yani bandage, sijui uso, madawa yale yote. Akanambia dawa zote zipo, ni wewe tu. Na hii asubuhi ilikuwa, na hii asubuhi ndo nzuri, umetoka kuoga, basi njoo hapa na kusafisha kidonda na kufunga fresh kabisa.
Kweli jamaa toka siku hiyo akawa anafanya hicho kitu ambacho binafsi mimi sijai kukiongeaga. Yaani nilimuona yule mwanaume wa ajabu sana. Mimi mwenyewe mguu wangu nilikuwa nauogopa. Mimi yani mwenyewe kuangalia kile kidonda kikiwa kibichi, yani sijawahi hata kukiangalia hivi. Kijamaa alikuwa anashika mguu, anaangalia, anakuambia hapa kimepona, hapa nyuzi, hapa imeng'ang'ania. Yani anakiangalia, yani anapekua, yani anakitizama, hana hata wasiwasi. Umeelewa? Na akiona tofauti tu anawapigia wale simu, nifanyeje? Nimeona kuna hiki na hiki, vipi tunafanyaje? Yani kwa kweli mtu akijiuliza kwa nini anamzungumzia Sajuki? Kwa nini anasema Sajuki amtoi moyoni? Kwa nini mimi Sajuki mpaka leo na pete yake? Na nilishai kuolewa baada yake. Lakini hakuna mtu ambaye ameweza kuivua hii pete. Kwa sababu wengi wao walikuwa hawaingii ndani ya moyo wangu. Yaani hawaji kwa ajili wananipenda mimi kama mimi wakakaa kwenye moyo. Walikuwa wanakuja tu, huyu WASTARA maarufu basi tuishi naye hivyo yani. Lakini jamaa wakati anakuja alikuja kwamba amefuata msichana mzuri, mwanamke mzuri. Ila alivyoingia sasa akaona kuna mazuri mengine zaidi, na yeye akaingia sasa kuvaa karakta ya upendo kutoka moyoni mwake. Kwa hiyo maisha yangu yote nimekuwa nikitafuta upendo, sitafuti mtu sio ana maisha mazuri, mtu ana jina, yani hicho kitu tayari nimeshatoka huko. Umeona? Kwa hiyo nikaona kwamba nimepata mwanaume ambaye hata upendo wake anauonesha, upendo uliokuwa na ujasiri. Yani hakubali yani kitu chochote ambacho nilikuwa nafanya before sijapata ajali nishindwe kukifanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ananionyesha upendo, anasimama na mimi kwa kila kitu, na vile vile alikuwa anasimama kunipa ujasiri, na alisimama pia kwa mfano haya mambo ya kutukana tukano haya saizi, basi naona angeshafunga watu wengi sana angekuwa yeye yuko hai.
Pole sana, pole.
Naamini Sajuki asingevumilia, na anaweza kusema ndo mwanaume pekee anayejua ukweli wangu peke yake, anayejua hapa nasema ukweli, hapa nasema uongo. Hao wote hamna mtu anayenijua. Ndio maana unaona nimesemwa, nimebaki peke yangu, hakuna mtu aliyekuja kusimama, hakuna aliyesimama na mimi. Sio watu ambao niliwahi kuzaa nao, niliwahi hata kuishi nao kwenye ndoa, hakuna mtu aliyesimama, japokuwa wote wananijua vizuri ni mwanamke wa aina gani, moyo wangu wa aina gani, ni mtu kiasi gani, siwezi kuchukua hela ya mtu, wananijua. Lakini mtu ambaye alikuwa anasimama kunilinda ni marehemu Sajuki peke yake. Ni kweli nimepitia wakati mgumu sana, lakini ilikuwa natamani, nasema kama Mungu angenipa fursa, huyu mtu kwa wakati huu angekuja hata mara moja tu akawaambia wananchi, mimi sio hivyo mnavyonitafsiri. Akawaambia mke wangu anaumwa, akawaambia mke wangu kweli anahitaji msaada wenu wa Tanzania, hahitaji chochote zaidi ya msaada wenu kwa ajili ya kuokoa afya yake. Yaani unatamani mtu unamkufua hadi Mungu kwamba mfufue huyu mtu aje aseme ukweli, mimi ni nani? Kwa sababu mimi mwenyewe najieleza sana, najitetea sana, lakini sina uwezo wa kushawishi watu waone kwamba mimi napitia kwenye mazingira gani. Lakini kwa sababu ni mtu ambaye alikubali kunijua kinje ndani, na alikubali kusimama na mimi sehemu nzuri na mbaya, na hakuwa tayari kuona mtu ananisema kwa kitu ambacho sio cha kwangu, sihusiki nacho, sijakifanya. Alikuwa yuko tayari kuvunja vitu, kufanya kila kitu ili mradi tu mke wake nisije nikachafuliwa jina, nikasema vitu ambavyo vitaniharibia, vitu ambavyo vitaniharibu mpaka kiakili. Hakuwa tayari. Lakini kwa bahati mbaya, baada yake sijawahi kupata mtu ambaye leo hii anaweza kusema WASTARA anamjua. Sijui wanaogopa, Sijawahi kuachana na mtu kwa ubaya. Sina hata mtu mmoja niliwahi kuingia kwenye mahusiano naye nikakwambia siongei nao. Wote tunaongea vizuri tu, na naweza kusema wananijua vizuri sana. Wanajua ni mwanamke wa aina gani. Ni ngumu sana kusimama kuchukua hela ya mtu, sababu unatafuta hela usiku na mchana. Lakini leo naumwa, binadamu wanasimama mbele ya dunia kabisa, ni bila aibu kusema ni muongo, haumwi WASTARA. Nikijiangalia na miaka 4 sijafanya kazi, miaka 4 sina biashara ya maana nayoifanya. Nimelala hapa kuanzia mwezi wa 6 mpaka sasa hivi tunazungumza mwezi wa kwanza, sina kazi yoyote ya maana niliyoifanya wala biashara yoyote, bado nafurukuta, bado nahangaika kimatibabu, lakini bado kuna watu wanaamini hivyo hivyo. Na ninasema sio watu tu, mpaka serikali pia, mpaka serikali, mpaka nini hii chama chetu cha wizara yetu ya uigizaji sijui ya michezo, sababu hamna mtu yoyote ambaye amefuatilia huyu ana nini, na sina nguvu ya kwenda kokote kusema ukweli. Sina nguvu kwa sababu mimi sio mtu mdogo kwenye taifa hili, ni mtu mkubwa. Jambo langu wanaliona, kila kitu wanakiona, shindwa kusimama kweli. Kuna viongozi wa aina nyingi tunao sisi. Kuna BASATA, sijui kuna COSOTA, Kuna wizara ambayo ina naibu waziri, ina waziri, kuna vitengo kibao. Hawa wote kweli hakuna hata mmoja anataka kujua Sara umefikia wapi, afya yako inaendeleaje, unatumia nini? Haya, nimeenda hapo hapo wapi Mloganzila, ni kweli hospitali ilitolewa Mloganzila, tayari nimeongea. Daktari wao mpaka leo ukimuuliza sasa tunamtibu nini, hawezi, alishashindwa. Lakini sijui anaogopa, anamuogopa rais, anaogopa kusema ukweli kwamba ili tatizo mwenyewe anavyosema mpelekeni India, mpelekeni. Ni ukweli, mpelekeni, kwa sababu mimi sijui nimpe dawa gani. Na ni kweli hajui anipe dawa gani, kwa sababu amenipa dawa kweli, lakini hakunipa dawa za ugonjwa wangu, na yeye mwenyewe anajua kabisa. Umeona? Sasa hata ukiongea huyu anajitetea, huyo muongo. Hebu pata picha, ninaumia kiasi gani ninapokosa mtetezi. Niko kwenye nchi yangu niliyozaliwa, nchi huru. Baba yangu na mama yangu wamezaliwa hapa Tanzania halisi. Mtanzania mimi ninasimama mbele ya umati wa watu kusema nina shida, alafu kuna watu wana mioyo na wanajua matatizo, wanasimama kabisa kupinga hiyo hali, ambao hawanijui, hawajawahi kufika, hawajui chochote. Alafu kuna wengine wanajiunga humo humo, wanaamini yale maneno na wanasambaza. Mtu ukimuuliza unamjua WASTARA, hajijui. Ameanza kunijua lini? Wengine ndo wageni kabisa, hawajui nilivyo fight, hawajui nilivyolea watoto wa Tanzania, hawajui nilivyojitoa kwa watoto wa Tanzania, hawajui mangapi nimefanya, hela ngapi nimeitupa Tanzania kusaidia hii nchi na watu ambao walikuwa wanapitia maisha magumu. Kila sehemu mimi nimepita kuweka mkono wangu, sio kwa mateja, nimesaidia kwa watoto wachanga wanaozaliwa hospitali, watu wasiokuwa na uwezo hospitali, watoto yatima, watu wenye ulemavu. Sehemu gani ambayo sijapita kuacha hela? Baki watu ambao walikuwa na shida kila siku, baki watoto nilikuwa napokea, vijana, wazee, nawapokea na walea katika nyumba zangu. Hivyo vyote mimi nimefanya na sitaacha kufanya, ila hawa wanaongea hawanijui mimi, hawajui kama nimewahi kufanya nini, hawajui. Ndio maana wanaongea tu vibaya, wanaongea yani kama sio binadamu ambao hawajawahi kukutwa na matatizo. Kwa sababu mtu ambaye hajakuona akikuongelea vibaya, huyo hana moyo wa kibinadamu. Unaniongeleaje unijui wewe? Yaani unaniongelea wewe kama nani unijui, unaenda kuthibitisha kwamba huyu mtu ni ubaya. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaponitokezea, alafu najikuta niko peke yangu, yani hata ile serikali yangu yenyewe hamna mtu anasimama. Ina maana mimi natakiwa nipite kila chumba, kila mtu nimpitie, nikamwambie matatizo yangu, nina hili, nina hili, nina hili. Haya yote ninayoongea hayaonekani, inanivunja nguvu.
Inanivunja nguvu kabisa, yani kusema kweli. Unaiona nchi yako, unatamani kama ujikute umelala umeamka uko nchi nyingine kabisa. Umeondoka kabisa mbele ya watu wako, mbele ya nchi yako nzuri, mbele ya Watanzania, mbele ya mashabiki zako, unajikuta umeondoka kwa sababu unaona kama wamenitenga, kama wananinyanyasa. Kila siku najielezea, bana mi bado naumwa, sijakaa sawa, bado natumia dawa, dawa zangu gharama. Yani najielezea maskini ya Mungu, lakini ninapoteza pumzi tu kujielezea. Hakuna anayeona wala anayeelewa, wala ambaye mtu mkubwa kabisa akasimama akasema mimi nahitaji kumuuliza WASTARA, nimuulize anahitaji tiba yake aina gani, anahitaji msaada gani katika matatizo yake. Hamna, hamna. Nimeshaomba sana, nimeshawataja sana viongozi. Kwa hiyo yani mtu mmoja tu angesimama, naamini dunia nzima ingethibitisha, lakini hayupo, wala hawezi kuja huyo mtu, hawezi kurudi kabisa, ndo ameshaenda. Yeye peke yake ndio alokuwa na moyo wa kijasiri wa namna hiyo, lakini hamna mwingine. Kwa hiyo siwezi kufuta tu machozi yangu, yani siwezi kumsahau mtu wa namna hiyo ambaye nakuwa mnyonge, nimenyong'onyea, nimejikunja, kwa sababu hayupo mtu wa kunisimamia, hayupo mtu wa kunisemea.
Katika kipindi hiki cha matatizo, lakini pia tunafahamu kwamba umeugua muda mrefu na kuna kipindi hapa katikati ulikuwa unalia sana na wasanii, sijui hawakuchangii, hawaji labda kukuona. Katika kipindi hiki chote cha matatizo yako ya kiafya, ni wasanii au ni watu wa aina gani ambao wamekushika mkono mpaka sasa hivi kufikia hapa?
Mimi niseme tu ni aibu sana kwa kweli, ni aibu kwa sababu watu ambao wamenisaidia ile pesa ya kuweza kuagiza dawa, 80% wametoka nchi za jirani, Kongo na Burundi. Hao ndo wameweza kunishika mkono. Ni aibu sana kwa taifa langu ambalo nimejitoa. Leo hii wanaamini uongo, wanaamini vitu vya kusikia kuliko uhai wa mtu, kuliko kuokoa uhai wa mtu. Wao ndo wameweza kunisaidia, na sisemi Watanzania hawakusaidia, lakini ni kwa asilimia chache sana, yani kitu ambacho kwa mara ya kwanza kimenishangaza sana. Yani hakuna kitu ambacho kimejitokeza kwa nguvu ya Watanzania, ni ndogo sana, ndogo sana. Na najua yote ni kwa sababu ya maneno mengi ambayo yamesemekana mabaya juu yangu. Kwa hiyo nawashukuru sana hao wa Kongo na Warundi, nawashukuru pia Watanzania, na namshukuru pia mama ambaye yeye ameweza kutoa ruhusa, ameweza kumwagiza Steve Nyerere akanipeleka Mloganzila. Na nashukuru pia kama walisimama kweli wakajua mwisho wa siku tatizo gani nimeondoka nalo pale, ninahitaji msaada gani. Kama wamejua hivyo basi naamini ipo siku watanitafuta. Ila kama ndo nimeenda tu pale hospitali nimeyapeleka ya kwangu na nilivyoondoka ndo nimeondoka, hakuna tena ufuatiliaji wowote, ndo itakuwa imeisha hivyo. Lakini niseme namshukuru mama. Mama hajaanza kunisaidia leo. Mama ameanza kunisaidia toka 2016 huko. Na sio kuwa alikuwa hapati maneno, alikuwa anafuatwa na watu. Ila uzuri ni kwamba kila nchi niliyokuwa naenda kutibiwa lazima yule mama niwasiliane naye, nimwambie kila kitu. Kwa hiyo alikuwa ana imani ya moja kwa moja kwamba ninawasiliana na muhusika mkuu. Hakuna mtu atakaye kuja hapa atanitia unafiki. Umeona? Nasema alikuwa ananiamini, alikuwa anajitoa kwangu, anatoa kitu ambacho kilikuwa sahihi, kilikuwa kinaenda sehemu husika. Sababu kama ingekuwa hela, mimi nasema nachukua hela nafanyia biashara. Hivi jamani, biashara gani hiyo isiyokuwa?
Wewe unataka milioni 30, 40 za kwenda hospitali, unafanya biashara. Biashara gani isiyokuwa ikanijengea mamilioni ya pesa, nikawa na maendeleo makubwa? Biashara gani hiyo? Yaani kila baada ya muda miaka 2, miaka 3 unasema unaumwa, unachukua pesa, afu ukishamaliza hapo nini? Unaenda kula bata. Maisha yangu yote sijui mimi kula bata. Maisha yangu yote, yani mtu akaja akasema WASTARA kula bata hapa. Tunaapiana hapa na tunaikiana na yamini. Sio mtu wa kula bata. Yaani bata silijui. Mimi nitakula chakula kizuri, nitakula kwangu tu kama wanavyokula watu wengine. Nimemaliza hapo, nikitoka naenda harusini, kwenye sherehe, kwenye mwaliko. Nimemaliza. Sina starehe, naenda mabichi, naenda si maklabu, nanunua maguo ya malaki milioni. Sina. Mtu akiniambia na starehe, yani natamani kama yule mtu nimshike, nimtingishe ubongo wake, afu nimwambie sasa nishakutingisha, niletee zile episode ambazo wewe umeniona nikistarehe, zilete hapa. Ili mimi na wewe tuthibitishe walimwengu kwamba WASTARA anatafuta hela ya biashara, anatafuta hela ya kustarehe. Yaani hebu vilete hivyo vitu ambavyo ulivyoniona mimi nina starehe kabisa, usithibitishie watu. Umeona? Lakini huwezi kufanya. Mtu mmoja anasemaga kidole kimoja hakivunji chawa. Mimi ni kidole kimoja. Mimi ni kidole kimoja. Kwa hiyo nitabakia kuwa kimoja hivi mpaka yule mtu mwenye imani, iwe ni kiongozi, iwe ni msamaria mwema, imani kabisa kwamba mimi nataka kusimama kumsaidia huyu binti alipokwama. Huyo mtu ndo pengine anaweza akanijua vizuri na akawa ni binadamu wa kwanza wa pekee ambaye nitamsomea dua na nitamuombea mpaka kufa kwangu, kwa sababu atakuwa ameniona kwenye wakati ambao nilikuwa nahitaji mtu wa namna hiyo kupita kiasi. Huu wakati nilionao. Nacheka, naongea, lakini kuna vuja damu katika moyo wangu.
Sawa. Hapa katikati nikurudishe nyuma kidogo. Hapa katikati ya habari zilizo trend mtandaoni ni kwamba Mkubwa Fella anaumwa na mke wake aliweza kuingia mjini Instagram na akasema kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao Mkubwa aliwashika, lakini sasa hivi Mkubwa amelala, hawaulizi, hawamuulizii hata hali. Hii wewe kama msanii sasa, na ukiangalia Mkubwa kashika wasanii wengi, wewe kwa upande wako unaona hii imekaaje mpaka kufikia kwamba mke, yani ni sawa kwamba mke kutoka kuja kuweka mambo ya familia mtandaoni mpaka make ilienda sana mpaka Mama Dangote kafikia hatua akaingilia kati kama familia sasa kwamba hapa sasa inatosha, naomba niongee kama msanii ama kama mama pengine mke, wewe hii unaionaje?
Kama na mimi nimepitia hizo changamoto.
Yeah.
Of course mimi nimepitia hizo changamoto ambazo mke wa Mkubwa Fella kaamua kutoka jikoni kaingia barazani kuongea. Huwezi kujua yule mwanamke amepitia nini wakati anamuuguza mume wake. Hastahili kulaumiwa kabisa kwa nini kakaa kwenye TV. Pangine ametafuta ndugu jamaa na marafiki wa kuweza kulimaliza tatizo la mume wake. Hajapata. Na aliyakuwa yeye ni mke ambaye anaona kuanzia sifuri. Baadhi ya wasanii ambao wanakuja kwake wakiwa sifuri, wanasaidiwa mpaka pale walipofika, na mwisho wa siku tayari yule Mkubwa Fella anachoonekana yeye mpaka sasa hivi ni mwizi tu, aliwaibia tu wasanii, hana kitu cha maana alichofanya kwao. Kwa hiyo inawezekana Diamond kamsaidia, Mama Dangote kamsaidia, lakini mtu anapokuwa na tatizo, sawa, aliumwa, akalala, akapona, akainuka, akafanya shughuli zake, akarudi tena kuumwa, akakufuata tena wewe, bwana, ile tatizo langu mimi halijaisha. Umeona? Ninahitaji unisapoti. Huna, unamwambia sina, naondoka kiroho safi. Lakini kuacha kumsikiliza, kuacha kumjibu vizuri, na mwisho wa siku kusema si nilikusaidia wewe, lakini wakati jambo lake anajua. Kwa mfano kama mimi naambiwa naomba mara kwa mara kwa sababu tatizo langu halijaisha. Yaani ugonjwa wangu ule sijaweza kuumaliza. Kwa hiyo ni lazima nitarudi tena kwa sababu ninatumia gharama. Situmii 2000 mimi, 10,000 au 500,000.
Natumia mamilioni ya pesa kujisimamia, kujiokoa. Kwa hiyo kama ninashindwa kuyatafuta yale mamilioni, si lazima nirudi kwa Watanzania. Na ningekuwa sina kitu nisingerudi, lakini najua ninacho cha kujivunia ambacho kinanirudisha kwa Watanzania, kwamba nina mashabiki wangu ambao ni Watanzania na mashabiki wangu wa makabila tofauti. Alikadhalika kwa Mkubwa Fella, ukiachana kwamba wasaidia wasanii, lakini pia hata yeye na mashabiki wake ambao wao walikuwa wanapenda kile anachokifanya. Kwa hiyo mke wa Mkubwa Fella anapokuja pale anajua kabisa hili ninaloliongea wataona wale ambao walisaidiwa na mume wangu, na wataona wale wanaomkubali mume wangu, na wataona watu wa serikali ambao pangine hawajawahi kujitokeza kuja kujua huyu mume wangu anapitia wakati gani. Ukiona mtu anazungumza neno kwenye mitandao na mtu labda pengine ana heshima fulani, lakini akaamua kulisema, ujue hilo limeshapasuka kukaa hapa kwenye moyo, limepasuka kabisa, haliwezekani kukaa moyoni. Umeona? Kwa hiyo kwa upande wangu kama msanii, na nawaambia wasanii wenzangu, wengine wadogo zangu, wengine wa kaka zangu ambao wao wamepita kwenye mkono wa Mkubwa Fella, hawakutakiwa kuweka mambo ya visasi sasa hivi. Hawakutakiwa kuleta ubishani. Nafikiri hata Dudu Baya aliongea hivyo na niliongea naye na nilimwambia huu sio wakati. Unajua mtu anavyokutendea jambo baya, basi usimlipe jambo baya kwenye wakati ambao wakati mtu anataka kukata roho ndo unaambia kufa, kata tu roho, wewe ulinifanyia hivi. Inakuwa kibinadamu haiko vizuri. Kwa hiyo kama wasanii hao wenzangu mimi wanavyosema sijui walizumiwa, sijui waliibiwa pesa na Mkubwa Fella, lakini haukuwa wakati sahihi, kwa sababu yeye leo alikuwa anawahudumia nyinyi, leo yeye anahitaji kuhudumiwa na nyinyi. Mnarudisha fadhila tu za majina tu, acha ngapi amekuibia, majina tu aliyowapatia nyinyi. Basi jitoeni hata robo tu ya kile mlicho nacho, mumsaidie yule mtu aokoe afya yake. Na kitendo cha kufanya hivyo, yeye atakuwa amejifunza kitu kikubwa sana na atajua alikuwa anakosea wapi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi nilikuwa naomba kwa wasanii, wasiangalie yule jamaa aliwafanyia nini. Wanachotakiwa kuangalia ni kuokoa tu uhai wake kwa wakati ambao yeye kama mwanadamu anahitaji msaada, na hasa mke wake ambaye ndo anayemuuguza. Hana ugomvi na mtu, hana matatizo na mtu, amekuja kwa Watanzania na wasanii kwa kuwaomba muweze kumsaidia tena mume wake. Haijalishi alisaidiwa mara ngapi, anachopitia mimi napitia. Watu hawaelewi. Mtu anaona kwamba akishatibiwa mara moja ndo imeisha. Mtu anakuambia kila wakati tunaomba msaada. Jamani, Mungu amrehemu yule nani Hawa, ameenda India mara 5, amefanyiwa operation 20. Mimi nikijiuliza nimeenda India mara ngapi? Mara 3. Sasa kwa nini yeye alienda mara 5? Ni tatizo lile kwamba linashindwa kuondoka, watu madaktari wanaangalia, ngoja tuligeuze hivi, ngoja tulifanye hivi safari hii. Yote wanataka kumnusuru yule mtu. Kwa hiyo anaenda anarudi, anaenda anarudi. Halikadhalika hata Mkubwa Fella alienda hospitali kama wanavyosema, alienda India, alienda India, amerudi. Pengine hata kule kaambiwa tatizo lako sio tatizo la kuisha mara moja, unatakiwa ujihudumie hivi na hivi, uishi hivi na hivi. Ule uwezo wa kuishi hivyo hana, kwa hiyo anajikuta anaangukia kwenye kuumwa tu. Umeona? Sasa anamwambia nani yani kama anajiona yeye anaumwa, wakati ana jasho lake pia naye kalitoa. Wanasema nini? Sijui hata mbaya sijui, lakini wema hakosi. Umeelewa? Hata ubaya au aina gani, lakini si kwamba alikuwa mbaya tu, hajawahi kutenda wema kwa hao hao watu. Kwa hiyo kikubwa tu wajitahidi, waongee na huyu mzee, watoe lawama, na vile vile kama binadamu wajitoe. Bado tunaishi, bado tunaishi. Mwenyezi Mungu anaweza kukugeuza mtu ndani ya dakika tu, dakika tu ukawa mtu mwingine. Kwa hiyo ukishalijua hiyo binadamu, huwezi kupoteza muda wako kuwekeana bifu na mtu, kuwekeana visasi, Kudaiana, sijui umenifanyia hivi na mimi wacha nikufanyie. Kwa hiyo mimi nawaomba sana, kitendo tu cha kuwa na yale majina basi hiyo inatosha wao kwenda kumsaidia Mkubwa Fella kuliko kunyamaza au kuliko watu kujitokeza kwa wingi, sijui alisaidiwa milioni 5, sijui alisaidiwa milioni 10. Alisaidiwa na alizitumia kimatibabu, zimeisha na bado hajapona, afanyeje? Ajinyonge? Yaani aseme bora nijiue basi, ili kwa sababu najua hata nikisema na shida hawatanisaidia. Bora nijiue, nikishajiua basi nitakuwa nimemaliza shida, nitakuwa nimemaliza shida yangu, maana sitakuwepo. Kwa sababu nikiwepo lazima nitasumbua watu, nitataka kupona. Kwa hiyo ili nipone, gharama naipata wapi? Lazima niombe watu. Kwa hiyo kama watu wanaona mimi mzigo, basi bora nife. Pengine aba walitaka ajinyonge, biashara iishe, watu wasipate mimi nilifikia hatua hiyo binafsi. Sijawahi kukata tamaa, lakini mwaka jana 2025 nikakata tamaa kabisa. Na nikafikia hatua kabisa kwamba mimi hapa natamani watu nyumba nzima waondoke, nijinyongelee mbali humu ndani, au ninywe sumu tu nife. Hivyo yani. Kwa sababu unakuwa umeishiwa, hutaki kujiona unateseka. Unataka kuona unapona. Lakini nani huyu anayesimama na wewe ili upone? Na wewe unahitaji gharama. Hayupo. Kwa hiyo unawaza nini? Utaweza kufa tu, na huwezi kufa kama hujui ahadi yako Mungu haipanga lini. Labda ujiue. Kwa hiyo hivyo yani ilifikia hatua nasema hapa kifo cha rahisi ni kujiua tu. Nijinywe zangu sumu, nijinyonge kitanzi hapa. Yaani nilikuwa nawaza nife kifo cha aina gani kila wakati. Umeona? Lakini hii yote ni kwa sababu ya kukosa msaada, ya kukosa mtu ambaye anasimama na wewe, kujua tatizo lako linaenda vipi, linaishaje, linahitaji nini, hivyo. Kwa hiyo kwa Mkubwa Fella ni hivyo kama nilivyoongea. Wasanii wa muziki wengi, na sio muziki tu, hata wa filamu, kama bado wanaumwa na bado wanahitaji msaada, basi jitoeni tu. Sio shida sana. Kumsaidia yeye hakutabadilisha chochote.
Umeongea hapa issue ya Dudu Baya na tuliona kuna baadhi ya interview ulifanya ukasema sasa hivi kwa muda mrefu uko mpweke, na Dudu Baya akasema yuko anajiandaa kuja kutoa posa, pengine mambo mengine yanaweza kaendelea, lakini pia kuna Prophet IPM naye akasema kwamba yeye mumwambie muda wowote tu mchango ni shingapi na ni wapi, amalize hii issue imekaaje.
Of course ni kweli Dudu Baya aliongea kwamba yeye anataka mke, na baada ya kusikia kwamba mimi niko mpweke, alitupa ndoano. Yani zile ndoano sio za kuniambia face to face, kwa baadhi ya watu wa media, na zikanifikia na nimekuwa nikiongea naye, lakini sio kitu ambacho kiko rasmi niseme, kwa sababu ni watu ambao hatujaonana uso kwa uso, na tukiongea kawaida, yani sio kwamba tunaongea mtu na mpenzi wake, sio mtu na mke wake hivyo. Na kama kweli kuna jambo basi sidhani Dudu Baya sio mume wa mtu na mimi sio mke wa mtu, litanyooka tu kama lipo. Kwa hiyo hata Prophet APM yeye amelisikia pia kupitia kwa watu wa media, na anatamani labda litokee, unajua anatamani litokee, ndio maana unakuta ameliungia mkono haraka haraka. Yeah. Kwa hiyo mimi pia ni mwanadamu, ikifika hatua kweli hilo linahitaji kutokea, na naona kwamba yule mtu anavyo vigezo vya kuwa na mimi na mimi ninavyo vigezo vya kuwa na yeye, basi itakuwa tu. Na kama hakuna hicho kitu na Mungu mwenyewe hajakipanga, hakiwezi kutokea. Hakiwezi kutokea. Lakini mimi naweza kusema niko normal. Niko normal, sijajiwekea kupata wala kukosa. Yaani nimejiwekea normal, kitakachotokea mbele yangu ndio hicho tu nitakachokifanya. Lakini kikubwa tu niwe na amani, watoto wangu wawe na amani, niwe na furaha, na sio furaha tu mimi, furaha paka kwa Mungu wangu. Awe ni mtu ambaye anakikubali ninachokifanya na nina baraka zake. Lakini nisiwe nafanya kwa ajili ya nafsi yangu, huku watoto wangu wamenikasirikia, Mungu wangu kanikasirikia. Hapana, siko tayari kufanya vitu kama hivyo, kughadhibisha watu, kumkadhibisha Mwenyezi Mungu, kughadhibisha watoto wangu, kughadhibisha familia yangu. Kwa hiyo sijakuwa rasmi na wala sijaliweka rasmi kwa sababu bado haliko hivyo. Yaani ni watu tunaongea tu kawaida, umeelewa? Lakini ya Dudu Baya yuko very serious kusema kweli. Yaani hata ukiongea naye unaona tu mnaongea stories zingine, lakini mwisho wa siku ni anakuambia mimi niko serious. Nasubiri tu uamue. Nasubiri tu useme sawa tayari. Nitakuja kwa watoto wako, nitakupeleka kwetu, kwa mama yangu. Kwa hiyo unaona yani yeye pengine analichukulia kwa upande wake. Na kwa maisha nilioishi na niseme na kwenye mahusiano, kuna kila mtu ana uelewa wake wa mahusiano na ana uelewa wa mtu na ana aina ya mtu ambaye anamhitaji kwenye mahusiano. Kuna vitu Dudu Baya anaviongea viko tofauti. Yaani mimi binafsi nasema mwanaume kama kweli anasimama hivi basi ni mtu mzuri. Unaona? Kweli anaongea vitu kama hivyo ambavyo mimi pengine sijawahi kuvisikia. Nilitamani nivisikie huko nyuma, lakini sijawahi kuvisikia, ile anavisikia kwake. Anaviongea kama swala la kusema kwamba mimi mke nataka akae kwangu, nimhudumie mimi, nimpe kila kitu. Mimi maisha yangu sijui kuhudumiwa. Nimeishi kweli kwenye ndoa. Lakini kitu kwamba mwanamume anatoka hapa ameenda huko, amerudi amekuletea gharama hata zile zawadi hakuna. Mwanaume akasimama ndani ya nyumba yake, yani kuanzia kula, watoto, kila kitu akasimama, hakuna. Kwa hiyo sasa unajikuta yani mtu ambaye nilikuwa naishi naye sio kwamba ananihudumia, tuna share kwamba tunatafuta hii hela yetu, lakini bado nilikuwa nasimama kwa nafasi kubwa kabisa. Ni marehemu Sajuki, lakini bado nilikuwa nasimama kwa nafasi kubwa kwenye familia, yani ni baba mama. Isipokuwa yeye pia alikuwa anasimama vizuri kama baba. Lakini maisha yale ya kusema kwamba mimi Wastara nimekaa kitako nahudumiwa kila kitu na mwanaume, na licha tu ya kuhudumiwa nahudumiwa vile vitu ambavyo havihusiki na matumizi ya nyumbani. Mimi kama mimi, yani mwanamke nahitaji nini, napewa nini, nafurahishwa na kitu gani, nini nikipewa nitakuwa na furaha, masaa yangu ni nini, umeelewa? Nyumbani tunataka kula nini, tunafanya nini, weekend tunaenda hivyo vitu kusema kweli sijawahi kuvifanyia. Ndio maana hata mtu akiniambia na starehe na kula bata, sijui hiyo bata sababu sijawahi kupewa hiyo bata kokote kule. Umeona? Kwa hiyo yeye anavyosema vile, mwanaume anatakiwa kuongea vile. Natamani Watanzania wote wanaume wangekuwa wanaongeaga vile kwamba mimi sihitaji kuhudumiwa na mwanamke, natakiwa nimhudumie mwanamke. Yaani mimi mwanaume ndiye nitakayemchukua mwanamke akae kwangu. Mimi mwanaume ndiye nitakayetoa matumizi kumpa mwanamke, ndio nitakayemvalisha, ndio wajibu wangu. Umeona? Lakini hakuna wanaume wa hivyo sasa hivi. Mwanaume anataka mwanamke awe na kazi, 90% awe anahudumia mwanamke, yeye 10% anabipu tu, kama kaumeme kameisha, 5,000 ya umeme. Lakini majukumu yote yanabeba mwanamke, afu mwanamume yuko pisi kabisa, yani hana wasiwasi, moyo fresh. Lakini jamaa hajanisikia matamko yangu yoyote kwamba halo, wewe unani approach, mimi nimekukubalia bwana, tunaanzia wapi? Hajanisikia nikisema hivyo, ila anafunguka kwamba nijue kabisa kwamba yeye hayuko tayari kuja kujibeba na mizigo yake kuja kukaa kwangu. Ikiwa nimekubali nitakuwa mke kwake ambaye ninavyostahili na ninavyoota kila siku, sababu sio mzee, siwezi kusema eti nitakaa sitaolewa, sio kweli. Sina uzee huo wa kusema nisije nikapata mtu, huo ni uongo kabisa, nitakuwa nakufuru. Na uwezo kweli wa kukaa mpaka miaka 10 nisiwe na mtu yoyote, lakini sio kuwa ndo sitakuwa na mtu. Kwa hiyo ina maana itatokea, itakuwa, lakini katika maisha yangu nilichokuwa na kiwaza, yani kije kutokea, itokee sasa ule mzigo wa kuhudumiaga wanaume uwe nimeutua, ifike hatua na mimi sasa ninahudumiwa. Ndo kitu ambacho nawaza nikija kuingia kwenye mahusiano, basi nikutane na mwanaume wa hivyo Ambaye anasimama kama mwanaume. Nisikutane na mwanaume ambaye yeye anakuwa mwanamke ndani, mimi nakuwa mwanaume. Hicho kitu ndio naweza kusema kimenifanya nimekaa miaka mingi bila kuwa na mwanaume. Watu mara yangu ya mwisho kuniona na mwanaume mimi ni 2017. Mpaka leo hawajawahi, toka 2017 mpaka leo hawajawahi kuniona na mwanaume yoyote. Kwa hiyo ina maana ni kwa sababu gani? Yale maisha niliokuwa naishi kwenye mahusiano hayakuwa yananifurahisha, ndio maana nikakwepa. Kwa hiyo ikatokea mwanaume anasimama kwenye nafasi yake, basi mimi sina kipingamizi, sina kipingamizi chochote, kwa sababu ndio kitu ninachokihitaji. Yeah.
Sawa, tumalizie na ujumbe wa kuwapa wasanii wenzio, lakini pia kuna wale wasanii ambao wanachipukia sasa hivi kwenye tasnia yako ya uigizaji. Tunaona wasanii machipukizi ni wengi, wanakuja kwa kasi. Unawaambia nini wasanii wenzako, lakini pia wasanii wenzako ambao umeanza nao kufanya kazi tangu miaka ile mpaka sasa hivi?
Niseme kwa kwanza kwa maproducer ambayo wanatengeneza wasanii wapya kila siku, wasiwasahau wasanii wa zamani, nikijitoa mimi. Sawa, kuna wasanii wa zamani wazuri sana, wanafanya kazi vizuri sana. Msipowakumbuka nyinyi sasa hivi, hakuna mtu ambaye atakayewakumbuka. Kwa hiyo mnavyofanya kazi zenu, tamthilia zenu zinahusisha sijui wasanii 50, basi tafadhali watafuteni wasanii wa zamani, muwakumbuke. Wao wanawategemea nyinyi mnaofanya kazi ili sanaa yao isiishe. Yani wanazeeka na sanaa zao, lakini hazina manufaa yoyote, hazina faida yoyote. Kwa hiyo maproducer ambao mnaandaa tamthilia sasa hivi, ambao mnaangalia sana wasanii wapya, tafadhali wasanii wa zamani wanahitaji sana kufanya kazi na nyinyi. Wengi wanahitaji, kama nilivyosema, bila nyinyi ambao mnafanya tamthilia kwa sasa hawawezi kuonesha nafasi yao. Na wasanii wa zamani, kikubwa nachoambia, ushirikiano. Ushirikiano unaweza kufanya sisi tukafanya chochote kwa mikono yetu. Chochote kile ambacho tunawaza kukifanya, basi kwenye ushirikiano wetu tunaweza kukifanya, kwa sababu tuna nguvu kubwa. Tuna nguvu kubwa sana kuliko tunavyojichukulia. Kwa hiyo chochote ambacho tutaamua tunahitaji kufanya hivi kwa ajili ya maslahi yetu, kwa ajili ya majina yetu, inawezekana. Lakini kikubwa ni kushirikiana, kuleta mada mezani, kuzungumza, kila mtu anazungumza kile ambacho anacho, ili sisi kama sisi tusimame. Watu wapo wa kutusaidia, ila kama hawatuoni tukisimama kwenye nafasi yetu, watatusaidiaje majumbani? Lakini pia wanatamani kutuona tuko kwa pamoja, tuko na umoja, yani tuko kwa wingi. Kwa hiyo hii inakuwa inawapa nafuu sasa hata wale ambao wanataka kutushika mikono kwamba hawa wako wengi. Kwa hiyo nikisema mimi na support hii kazi ya hawa, na kuwa nimewasupport wasanii wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo umoja na ubunifu ni kitu ambacho sisi wasanii ambao wa miaka ya 2000 nyuma huko tunatakiwa tuwe nacho, ili kiweze kutufanya majina yetu yasipotee, majina yetu yasife, tusiishie hapo. Unaacha kufanya sanaa unaingia kuuza mkaa, sio kama sio biashara, lakini career yako inapotea namna hiyo. Kwa hiyo hivyo. Halafu wasanii wa sasa hivi jamani, wapo wanafanya vizuri sana sana, lakini kitu ambacho nachoambia na wengi nawapenda kile anachofanya, ambacho naweza kusema pia nitaka nishauri, wekezeni kipato chenu kwenye biashara. Si biashara tu, jitahidini pia kama mnapata kipato cha kueleweka, fanyeni kazi pia za kwenu ili muweze kuingiza kipato zaidi, muweze kusaidia pia wengine na muweze kuwa na maisha ya sanaa endelevu, yani isiishie njiani. Kwa hiyo ili uweze kuyafanya hayo yote, lazima ujitengeneze kwenye kujiwekeza. Kwa hiyo nyinyi mnavyolipwa sasa hivi ni tofauti sana tulivyokuwa tunalipwa sisi.
Sisi hatukulipwa hela kutufanya tuwe na maisha mazuri, lakini nyinyi sasa hivi mnalipwa pesa ya kuwafanya muwe na maisha mazuri. Kwa hiyo pesa zenu zisiishie kwenye mawigi ya milioni 2, magauni ya bei kali, magari, yani hivyo, yani mkashindanisha kwenye kuvaa, kwenye kuwa na vitu vizuri, nyumba nzuri, nini. Nyumba nzuri ya kwako ni sawa, nyumba ya kupanga ukisema ni nzuri bado hujafanya kitu. Cha kwako mwenyewe ndio kisimame kitengeneze. Kwa hiyo tuwekeze kama hivyo, tujenge manyumba yetu. Mimi naumwa, nyumba yangu sio nzuri, au nyumba zangu mimi zote sio nzuri, lakini niko kwangu, niko kwangu, siko kwa mtu, wala sijapanga, wala sijaomba kuhifadhiwa kwa mtu. Kwa hiyo wao pia wajitahidi kujua sehemu ya kwanza ni kuwekeza, kuwa na sehemu ya makazi. Cha pili ni kuwa na biashara ya kudumu. Bado ukishakuwa na kitu chako kinachokuingizia pesa, utanunua chochote unachokitaka. Lakini wakati unatafuta ndio unaanza, sio wakati wa kuchezea pesa. Ni hivyo tu ambavyo ninaweza kuambia vijana wadogo, wana nguvu, wana uwezo wa kufanya chochote. Wekeza, fanya cha kwako. Yaani kama ni tamthilia basi jiwekezee ufanye ya kwako, inawezekana. Na kama ni biashara basi anza nayo biashara kidogo, ifikishe katika ukubwa ambao kama unawaona wengine. Ukubwa utakaofikia utakuweza kufanya na wewe ukasaidia wasanii wengine, ukawa na crew yako, timu yako ya wasanii, ikakufanya wewe ukafanya kazi yako wewe kama wewe bila kushirikishwa kwenye kazi za mtu. Ukawa umesaidia pia wasanii wengine ambao mpaka sasa bado hawajapata msaada, mpaka sasa bado wanatafuta nafasi za kuigiza na hawajazipata. Lakini wewe kuamua kuanzisha crew yako utakuwa umewasaidia hawa waliokuwa wanahangaika huko, hawapati nafasi za kuigiza. Kwa hiyo kikubwa ni hayo ambayo naona kwangu mimi ndo ya msingi sana ya kuwashauri.
Sawa, kawaida ya Trending TV ni kukuletea wewe mtazamaji yale ambayo yanayo trend katika mitandao ya kijamii, lakini pia yale ambayo hujawahi kuyasikia kokote. Nilikuwa na mkongwe wa wasanii waigizaji wa tangu miaka hiyo, nadhani umeweza kusikia ama umeweza kumuona na ameweza kutuambia mambo ambayo tulikuwa hatuyajui na tumejifunza kupitia yeye. Mimi ni Hamida Abushir, Malkia wa Sheba, wananiita Mida TZ. Kama bado hujasubscribe, nenda kaguse kitufe cha kusubscribe haraka sana ili uweze kujipatia update nyingi. Next episode inafuatia, kaa tayari, kaa kijanja.